Afande Mkuu wa Majeshi Jenerali Venance Afande Mabele Mkuu wa JKT, wakuu wa matawi, wakuu wa kamandi, majenerali mlioko kwenye utumishi na sisi wastaafu, najua niko na ndugu yangu Jenerali Mbilinyi, maafisa wakuu, maafisa wadogo, askari pamoja na wageni waalikwa, habari za saa hizi. Afande Mkuu wa Majeshi, nimefarijika sana kwa mwaliko huu. Najua umezingatia kuwa uzinduzi huu ni muhimu ushuhudiwe na watumiaji wa eneo hili ambalo leo umeweka jiwe la msingi. Nikuhakikishie tu kuwa klabu ya TPDF Lugalo Golf Club hivi sasa ndio gumzo la nchi na ni gumzo pia hata la Afrika, kwa kuwa inatoa ushindani mkubwa sana katika mashindano ya golf. Na labda niseme kwa upande wa jeshi, tunajitahidi sana kwa upande wetu kuwatengeneza wachezaji wazuri sana wa golf. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania hivi sasa najivunia kuwa na wachezaji wanaweza kushindana kitaifa na kimataifa wapatao 30. Hao naweza nikawapeleka popote pale. Lakini pia ndani ya hao 30 na wachezaji zaidi ya 15 ambao ni wachezaji wanawake ambao wanafanya vizuri sana. Timu ya Lugalo ina sifa moja, wanaoleta makombe ya kimataifa ni wachezaji wa kike. Kwa hiyo natoa wito kwa maofisa na askari wa kike, mjiunge kwa bidii sana, mnacho kipaji fulani cha kucheza golf. Lakini pia Afande Mkuu wa Majeshi, klabu ya Lugalo ina mradi wa kuandaa wachezaji wa gofu wa kesho ambao ni watoto. Hadi sasa hivi nina watoto ambao wanaweza kashindana katika mashindano ya gofu katika kategori zote wapatao 42. Wanacheza vizuri sana. Nitaomba maafisa na askari ambao mko Dar es Salaam na mlioko hapa Dodoma ambao sasa uwanja huu unajengwa, licha ya nyie kuanza kujifunza gofu, lakini mje pia na watoto wenu ili waanze nao kuandaliwa, kwa sababu wengi wetu tumeanza gofu kama alivyosema Afande Waitara katika umri mkubwa. Wanapoanza wakiwa wadogo, wana nafasi kubwa sana ya kucheza gofu kwa umahiri zaidi. Afande Mkuu wa Majeshi, hii ni ndoto ambayo tulikuwa kila siku tunaulizwa, Dodoma vipi, Dodoma vipi? Wapo watu siwezi nikasema kuwa walikuwa wanatoroka weekend kuja kucheza golf Dar es Salaam. Sasa hivi utakuwa umewapunguzia adhabu ile ya kutoka Dodoma Ijumaa, kwa sababu huu mchezo kidogo wanasema ni addictive. Ukishauanza huwezi kuuacha. Kwa hiyo nakushukuru sana kwa kuwasaidia wale ambao walikuwa wanapata shida kutoka Dodoma kuja kucheza golf Dar es Salaam. Sasa hivi mambo yote yatakuwa hapo. Afrika yapo majeshi ambayo yana viwanja kama hivi, lakini kwa sifa ambazo nimeona facilities zilizopo, nina hakika kabisa uwanja utakuwa ni wa kipekee hapa Afrika, na si nchi zote katika Afrika. Nakumbuka ni Nigeria, Afrika Kusini nadhani na Egypt ndio majeshi yanamiliki viwanja vya golf, lakini havijafikia uzuri na ukubwa kama huu. Mengi ameshasema Afande Waitara. La mwisho kabisa nitaomba, najua Afande Mabeyo soon ataungana nasi. Karibu sana uraiani, na sehemu pekee ambayo utawakuta wenzio ni kule Golf Club. Tupo pale.
Na wale ambao mtapokea kijiti na mtakao kuwa mnamsaidia mkuu wa majeshi mpya, ombi langu kubwa kubwa kabisa, hivi vilabu ni vikubwa sana, vinabeba watu wa aina mbalimbali. Nitaomba sana viongozi wa hivi vilabu tuwaandae. Sisi tunaongoza hivi vilabu kwa uzoefu tu wa kozi za kijeshi, lakini zipo kozi maalum za management ya hizi klabu. Nitaomba katika fursa za kuwapeleka watu kwenda kusoma, basi muwafikirie maofisa wazuri na askari ambao watakwenda kusomea management ya hizi klabu. Ni uwekezaji mzuri sana. Baada ya kusema hayo, nikushukuru kwa mara nyingine tena. Mimi kama mnavyoniona bado nina nguvu, nitaendelea kuwa mwenyekiti kama mtanielekeza kufanya hivyo. Sisemi kuwa mnilete Dodoma, Dar es Salaam kunanitosha. Hapa naweza kawepo mwenyekiti mwenza ili niwe nashindana naye. Nikiwepo hapa uwanja utabweteka, lakini nikisikia Dodoma inawaka na kule mimi nawasha moto. Asante sana afande.
Asante. Afande mkuu wa majeshi,